Nakopa na bia ni sawa, siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma. Upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa ndoa mbili, huyu baba kweli noma. Baba kati ya mimba mwanafunzi mdogo sana, kaambiwa atoe lakini baba kagoma.
Umependeza sana mume wangu.
Nashukuru sana mke wangu, lakini shukrani zote zije kwako, sababu wewe ndio designer wangu.
Aya, basi ngoja nilipe hongera kwa kukupendezesha. Aya, wahi wahi kazini usije ukachelewa kibarua kikaota nyasi.
Mbona kama unanifukuza?
Wahi kazini.
Umewahi kusikia wapi kazi ya saluni inaota nyasi? Mimi napata kipato kutokana na watu ninaowanyoa.
Aya, sipati kinyozi, yani kwa jinsi ulivyotokelezea, mtu asiokufahamu akikuona anaweza jua sijui unafanya kazi ofisi gani.
We nicheke tu mke wangu. Jana tulikuwa na miadi ya kutoka lakini hatukufanikiwa. Vipi kama tutatoka leo? Vipi, mbona umebadilika?
Mume wangu, kama nilivyokuambia jana, kwa sasa nahitaji utulivu na muda wa kutosha ili kuhakikisha natatua changamoto zangu. Wewe nivumilie tu, tutatoka wiki ijayo.
Sawa, nimekuelewa. Lakini sipendi uwe hivyo.
Sawa.
Privacy.
Haya, kwaheri.
Ah, poa. Baadaye nikirudi una mchezo nitakufundisha.
Kibena, ukifuata ushauri wangu kila kitu kitakuwa sawa na utatimiza malengo yako, shoga yangu.
Moza, sidhani kama hiyo ndo njia sahihi. Kwa mganga? Kweli Moza? Mi siwezi kwenda kwa mganga kisa mapenzi.
Acha kujishaua na kuona mapenzi hayana maana, wakati kila siku kawi kulia, kila siku unamlilia bwana wako. Leo hii nakupa mchongo najifanya mbogo, shauri yako.
Sikatai, nampenda sana Maliki. Na sio siri, inanitesa sana anavyokuwa ananikataa. Lakini mi sijawahi kwenda kwa mganga na simjui mganga. Isitoshe, waganga wengi wa mjini ni matapeli.
Acha kumaliza maneno. Hapa mjini waganga wamekaa hivi. Yaani nitakupeleka kwa mganga shoga yangu, utafanikiwa. Wewe unataka kuolewa wewe? Yaani utaolewa, nitakupeleka huko. Yaani unaenda leo, kesho unaolewa.
Unayoyasema ni kweli? Sio anajichanga visenti vyangu alafu mwisho wa siku mambo yanakuwa meusi.
Kwa niamini au?
Kijana wangu Maliki, mbona uko kinyonge baba? Naona hatukai tukayajenga tukapanga chochote. Lakini mke wangu, ninachozungumza hivi, ili jambo mimi nataka nilifanye liwe kubwa, liwe zito. Unajua maandalizi yangu mimi nimekuwa kama Mngazija hivi. Wangazija wakiandaa jambo lao linakuwa jambo. Maana kama vile Marehemu Chuchu, Msadiki Abdallah, kama vile wakina Nishati, wale Wangazija ukiandaa jambo linakuwa jambo jambo. Sasa nataka hii nchi isimame hii. Maja Bey, mtoto wa Oysterbay, Shaksia jini la Kipemba, mtoto wangu Maliki anaoa. Nataka waondoke watu mashuhuri. Nataka hapo nimdondoshe Mheshimiwa Pondeza, mbunge anaotawala punda na binadamu maeneo ya Kilima Hewa Zanzibar.
Nataka nikuteremshie beni la Bolafya au Tokulanga, au nataka kule Tanga kwa wakwe zangu, kwa wajombawe kule nikakuletee mdomange. Ungoma nkiboko atawase wataya wataya ndomange ingoma nzebwela ayeyeyeye. Mdomange unatiririka. Sema chochote unachokihitaji. Sasa kuhusu mambo ya kula, nataka niwapige na biliani. Nataka wale tu wale, wasaze, wanywe, lakini vinywaji vyepesi. Na kuletea mabingwa wa biliani kule Zanzibar, Malindi kule Tausi kwa mapaka au passing show inapigwa biliani pale Malindi. Hao ndio wenye asili ya biliani. Hao ndio washiri walioleta biliani bara. Sasa mwanangu wewe tu. Toka mwanangu.
Alo raha.
Baba, hivyo vyote ambavyo umevizungumza kwangu mimi havina umuhimu sana. Mimi ninachokihitaji kwa sasa ni ndoa tu. Kwa hiyo hata kama itakuwa kimya kimya kwangu mimi ni sawa, muhimu ubani tu.
Maliki, umechanganyikiwa wewe? Uko sahihi haya maneno unayoongea? Hivyo mtoto wenyewe ni mmoja, eh? Alafu leo uoe kimya kimya, itawezekana kweli? Jambo hilo sitaki kulisikia na haiwezekani kwangu. Mimi naenda kwenye shughuli ngapi za watu, natoa mimi hela huko, natunza, nafanya kila kitu. Mama yako unanijua nilivyokuwa mama wa matashtiti, eh? Watu wote wanajua eti mwanae Maliki anaoa na muozesha kimya kimya, itawezekana wapi?
Wakati mama pambe.
Mimi mama pambe, kila mtu mwenye shughuli yake naenda ninamtunza. Kwa nini mimi sifanye sherehe kaja kutunzwa? Kwangu hilo silitaki kulisikia. Nataka nifanye shughuli na mimi nilipwe fadhila zangu.
Na wakati mamako pambe. Mamako pambe, mamako kafanya mengi ya watu, katunza wengi. Sasa kwa nini na sisi tusitunzwe? Nataka hii misuli ya maskati iteremke, mtunzwe.
Basi mimi labda niseme kitu kimoja. Mama, wewe ndio utajua mimi mwanao nifanyie sherehe ya aina gani. Alafu utakachokipanga utamfikishia na baba hapo. Kwa hiyo nyinyi ambacho mtakipanga mimi nitakifanya, kwa sababu mimi muoaji nipo. Ila kama tulivyokubaliana, hili jambo nataka liende haraka iwezekanavyo.
Hilo halina shaka, mradi baba yako yupo na mimi mama yako nipo, shughuli itasimama. Sisi hatujafa bado. Kwa nini nataka kufanya shughuli kimya kimya? Nataka akaunti zetu zote ziishe kwa ajili yako. Umenielewa vizuri?
Mwanangu, kwa hili tulia, unachokihitaji. Nataka ilindime hapa iliwe biliani. Naleta hapa watu nataka wasaze wale biliani. Tonge nyama, tonge mbatata, tonge nyama, watu wajisikie wale biliani. Hey, mambo yatiririke, nikuletee watu. Mimi nina watu. Kwanza siku hizi babako, wanangu wananisahau sahau sana siku hizi. Simu haziiti mke wangu. Yaani nimefifia, wakina Lamata wanioni, wakina Mbulu wanioni, wakina Ngonoma wanioni. Watu wa maarufu wote hata simu haziiti, wakina Lamata, wakina Azizi, simu haziiti sasa hivi.
Tukifanya hii sherehe ya mwanetu akishatuona watatuita mme wangu.
Kadi milioni kwanza.
Ndio.
Hawa watu wanaotaja mimi? Hawa wakina nani Duma? Kadi milioni, wakina Azizi Sanga, wakina nani Abdul Sanga, wote hao. Wafahamu wakina Gebu wa mtaa, wakina Faisal Mgaze, jamaa zako. Famasia. Harusi pambe baba.
Alafu wewe kwa nini unanipigia simu hadi usiku wa manane nikiwa na mke wangu? Manake nini?
Madebe, mbona unipi uhuru kama unampa mkeo?
Ha? Mbona swali rahisi sana hilo. Yule mke wangu lazima awe huru. Wewe ni mchepuko, ni mwizi tu.
Kwa hiyo mimi mwizi, si ndio?
Ndiyo. Eh? Mchepuko na mwizi hawana tofauti. Tofauti yao ipo katika kile kinachoibiwa. Mchepuko wewe unaiba, uondoke na kidhibiti. Ila mwizi akiiba anaondoka na kidhibiti. Tofauti yake iko hapo.
Sawa, niite vyovyote unavyotaka. Ila kumbuka mimi na wewe wote ni wezi, tunamwibia mkeo tu.
Sasa hapo umenielewa.
Sawa, tuachane na hayo. Mpenzi wangu. Mimi nakuhitaji leo namna wewe. Alafu na mazungumzo nyeti nataka tuongee.
Kwa hiyo sijakuelewa. Unamaanisha unataka nyeti mbili?
Nyeti mbili? Kivipi?
Wewe si umesema unataka tukutane. Maanake mimi nawe tukikutana tunakutanisha nyeti. Alafu umesema una mazungumzo nyeti na mimi.
Sasa nyeti ile na nyeti hii vikikutana ndio inakuwa nyeti mbili. Hiko ndicho nilichokuwa namaanisha.
Sawa, acha niamini kama unavyotaka wewe.
Basi we baadaye, kwa sababu sasa hivi kuna mpango wa hela naufuatilia, ukikaa sawa nitakupigia.
Sasa sema utanipigia alafu ujizime data ujifanya umesahau. Na kufuata huko huko kwa mkeo.
Kusoma umegoma, una mimba, sema utafanyaje?
Ila kuhangaika huko. Sasa binti kama mimi kuhangaika kwa yule mzee.
Na kaka akijua atakuchinja, sasa itakuwaje?
Tayari.
Mikopo mtaani, ndoa mashakani, biashara mili yenu.
Wewe chura. Zena yuko wapi mwanangu? Maana tangia niamke asubuhi sijamtia kwenye mboni zangu. Vipi?
Zena kaenda dukani mara moja, nimemtuma vocha.
Ah. Sasa Zena akirudi mwambie kamkubwa na shida na sisi. Kwa hiyo tusitoke hapa nyumbani.
Sawa, nitamwambia.
Vipi? Jana hakuna mtu yote alokuja na niulizia hapa ndichi?
Alikuja Rose kuulizia, nikamwambia umetoka. Lakini naona akaondoka amechukia. Kwani una shida naye?
Ah, hiyo sio kazi yako mwanangu. Kikubwa taarifa. Huyu Zena akirudi mwambie brother akasema tusitoke maana ana shida na sisi. Mimi nikirudi nikakuta mmeondoa miguu hapa. Nikija na wachinja. Umeelewa?
Haya, sawa.
Mtaani kwetu matimbwili yamejazana, madada kutwa kucha kugombania mabwana, wengine wanakopa na biashara hawana.
Yaani ukijamaa sijui anajikuta nani. Yeye kasharibikiwa huko kazi kutubanabana tu hapa.
Siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma.
Yeye anajikuta kama malaika.
Upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa ndoa mbili, huyu baba kweli noma.
Kione kwanza.
Baba kati ya mimba mwanafunzi mdogo sana, anaambiwa atoe lakini baba kagoma.
Ah, mama mjasiriamali huyo.
Nipo jamani, karibuni.
Kwa leo unaonekana konki shoga yangu.
Ndio hivyo, nipo napambana. Si unajua tena mambo ya vikoba. Hapa nikizubaa nitadhalilika mwanzo kunicheka.
Yaani we Chiku, unashangaza kweli. Yaani mkopo mmoja unakuweka leo juu juu. Jesi wenye minne na ukitazama tuna hata biashara.
Nashangaa rejesho lenyewe moja, rejesho 18,000 tu la kushinda.
Jamani, kwenye utafutaji kila mtu na njia yake. Mimi njia yangu paka nienyeke na mimoshi ndo nipatie hela ya rejesho. Si mmenielewa? Na mimi hapa sijamzungumzia yake wala Rozi.
Ushaanza porojo zako. Si tuna shida. Tukopeshe fungu moja la samaki hapo, tukalie ugali. Kesho jioni tutakupitishia hela yako.
He, kumbe gia zote huko mmedondeka kwenye mkopo. Sawa, nakupeni, lakini nyi wenyewe mnaona msingi wangu mdogo. Sio nawakopesha afu mwisho wa siku tunaanza kusumbuana kwenye kudaiana. Nawe taratibu basi.
Na wewe.
Saa 1000 si tushinde sisi. 1000 hela ndogo sana kwetu.
Tuwekeni hapo basi.
Samaki wenyewe wa mkopo na kuchagua mnachagua.
Jamani na kipilipili hivi sawa.
Shika pilipili hamna.
Au kwa sababu tunakopo.
Hao ndo kwa sababu vya mkopo. Haya mama mwenye nyota ya moto endelea kuhangaika. Si ngoja tukadai.
Tuondoke udugu wangu.
Ah, karibuni. Watoto wa kike bwana, kujishughulisha hamuwezi, kazi kudanga tu. Kama 1000 la ndogo mbona hamna? Haya, mimi nipo, acha nione kwanza itakuwaje.
Wewe. Mimi nakwambiaje, umtaa sasa hivi umeharibika. Yaani nasema umeharibika sio maneno. Juzi kati hapo kulikuwa na kigodoro. Kigodoro hicho mwanangu kilinoga. Yaani nakwambia niliona vitu hatari. Hicho kigodoro mwanangu kukaa na makundi haya mawili. Kuna kundi moja linaitwa Pita Usemwe, jingine linaitwa Msingi Kiuno. E bwana we, kulikuwa na mbuno hapo, asikwambia mtu. Yaani mbuno ya kwenda kulia, mbuno ya kwenda kushoto, mbuno wa katikati, wale wa vyura sijui. Usiniambie, nakwambia inafika stage nilikuwa na chaji betri mpaka chaji inamwagika. Yaani nashangaa inamwagika, chaji inamwagika. We baba we, hey.
Oisha mashauzi, unaongea nini wewe? Unamuelewa mwanao Dennis Harmonize na magamaga miuno hapa? Asikiliza nikupangilie ndombolo. Mimi juzi kati nimeenda zangu Bagamoyo hapo mpaka Shanga 60. Nikadondoka mjini Shanga 60 pale nikakutana na mchumba mmoja alionyooka. Kwa mrembo wa kwenda, mtoto mzuri. Nikamwambia mama mtu vipi kimazingira, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Au sio nilikuwa na madusko yangu mfukoni. Oh, mimi nataka hela.
Nikicheki mnyamwezi mfukoni nina fuba, nimetoka kumkanda ng'ombe muda sio mrefu. Nikamwambia baridi wewe unataka madusko gani? Oh, kimazingira onjezie fuba. Oh, shega. Nikamchukua mchumba mimi nikadondoka naye mpaka mtaani Buza. Nikafika naye mpaka Mageto Boy. Nikaingia naye ndani, nikaingia kipindi cha kwanza, piga sana kipindi cha kwanza kilipiga sana. Au sio? Goma likaenda mpaka kipindi cha pili. Mimi si unajua naunganishaga muda mwingine. Nikapata mizungo yangu ile ya ganja nikaunga kipindi cha pili kidogo, nimepiga spampo mbili tatu. Oh, mimi nataka kwenda chooni. Nataka kwenda chooni. Mimi nikachukua dola langu la maji na anakopo huu mpaka chooni. Au sio? Nikamtoa mchumba, nikiendelea kidogo, oh, baby chooni. Chooni baby. Chooni. Nikamchukua mchumba mimi mpeleka chooni. Yeye ile kikilikaka, lakini nikamaliza vipi langu la pili bali bala. Bali balafu nikamtia fuba lake kaondoka.
Oi.
Mchumba kaletea dharau juu on time moja mimi hakuna mchumba ambaye kasha kuniletea dharau. Aniambia wewe, kanitumia message yo, mimi nilikuwa na mjanja nikakuchukulia wewe stompa, kumbe mwanangu wewe kiazi tu. Kwa sababu gani mchumba? Oh, wewe unapiga mguu mmoja miguu yote uendi. Nikaona hizi dharau one time moja, lakini nimemlizisha mwenyewe, milio ilikuwa mingi siku hiyo ujue.
Wangu ninja. Sasa wewe hapo usichokelewa kitu gani babude? Yaani yule demu katumia njia hiyo ya tafsida kupunguza ukali wa maneno, lugha ngumu kidogo, ili kuweza kufanya utambuzi kujua je, wewe unatumia hizo njia au hutumii. Yule mtoto alikuwa anataka mchanganyo.
Ah. Kumbe mwanangu ndo maana kanichukulia kolo eh. Kanichukulia so afsa. Hajui kama ndo michezo yangu vitu ninavyovipenda. Mimi nikajifanyia siku ya kwanza nijifanye mchungaji, nikachukua ese langu nikalitupa chini ya uvungu, limpe upako. Mimi nitamsaka baridi. Mimi nimechukulia uchungaji tu ujue. Mimi mpaka nimemwachia. Nimechukulia uchungaji wangu tu. Ila baridi atavagaa tena.
Babukaji wa ninja,
Wa.
msiwe kama watu ambao hamkai Buza. Yaani mtaa wetu umeharibika wanangu. Yaani 90% za mademu au kubuza kwetu uweze kuwatofautisha kati ya mkubwa na mdogo.
We.
Ngoja ngoja. Sasa unamaanisha nini? Yaani unajua umenichanganya. Sijakuelewa, niambie unamaanisha nini ndugu yangu?
Inamaanisha hivi, enzi zetu sisi zamani, yani kizamani, enzi ya kama miaka 60 hivi, kama sio 60 kwenda 72, tulikuwa tunaijua tofauti ya kubwa na ndogo. Yaani kulikuwa na tofauti kubwa kati ya kubwa na ndogo, lakini kwa sasa hivi hamna tofauti kati ya kubwa na ndogo. Unaweza ukaifata kubwa ukakuta ndo iko ndogo, afu ukafata ndogo ndo kaikuta iko kubwa.
Da mwanangu Eriki, sasa hivi dambo limekuwa gumu sana.
Mwanangu yani hatari. Na umeme mwanangu, yani na kipengele kimoja wiki ijayo sio itakuwaje?
Yaani huwezi kuamini leo mimi kuna mteja nimemnyoa na kiwembe.
Sasa si bora hata wewe nahisi umepata kidogo kitu. Mimi nina nini sasa? Yaani nakwambiaje, na nina kipengele kimoja nisipokifanikisha wiki ijayo. Ukisikia muona nimelala nje, yani familia nimeiacha mzee, usishangae. Mwenye nyumba hajulikani anacheka muda gani, ananuna muda gani, anataka chake tu.
Hapo pagumu mwanangu. Shida yako mwenye nyumba yako naye anategemea nyumba peke yake, hauzi hata ice cream, ache kusumbua wapangaji.
Ndo maisha mwanangu. Kusema nihame pale siwezi kuhama. Nitahama nitaenda wapi kwa kipindi hiki sasa hivi?
Pole sana mwanangu, ila mimi nina changamoto.
Changamoto gani?
Mke wangu aliitwa na babake. Toka amerudi simuelewi kabisa, ni mtu ambaye hana furaha. Na nikimuuliza anasema ana mambo yake binafsi.
Mambo binafsi.
Yaani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa mambo binafsi yapi.
Sikia nakwambia ndugu yangu. Hakuna mambo binafsi. Nakwambia hamna mambo binafsi. Hayo mambo hata mimi yapo kwenye familia yangu sasa hivi. Kila siku nagombana mke wangu. Yaani ninavyokuambia hapa, leo asubuhi hii tumegombana. Uliza kisa sasa. Eti kwa nini sihudumii familia yake? Sasa mimi namuuliza, nimekuoa wewe au nimemuoa baba yako, nimemuoa mama yako au nimeoa wote familia nzima? Ajibu, wewe utakuwa usaidie familia yangu sababu wewe ushakuwa kama mwanafamilia.
Au mwanangu unahudumia kwenye familia yako?
Ah, wapi. Mi nafikiri mi na wewe matatizo yetu ni hayo hayo, kwa sababu baba mkwe wangu ule mzee Madebe anapenda sana hela. Ah, umeme huo umerudi mwanangu.
Sasa hapa mwanangu hapa afadhali kidogo sasa unapata. Sasa mimi najiulizaga hivi hao TANESCO wanaishi wapi? Nyumbani hawana familia au? Kwa sababu toka asubuhi umeme hamna, umeelewa? Sisi watu kama sisi raia tunafanya kazi toka asubuhi hatujapiga kazi. Eh? Tuna survive vipi? Wao au sababu wao kwenye ofisi zao kuna umeme mwanangu.
Cha kwanza mi nahisi TANESCO wenyewe wanatumia jenereta, alafu hawa wanaopikia majiko ya umeme hawa
Ai, mwanangu wao ndo watoboi. Sababu mimi nikwambie kitu. Kazi yao ni umeme. Na umeme ndo kama hivi. TANESCO wamekata asubuhi wanarudisha jioni. Wewe una wataishi vipi? Watasurvive vipi mzee? Hebu niambie wewe kama wewe.
changamoto, ila tuna changamoto kubwa sana ndugu yangu.
Yaani mwanangu ukisikia kama unazijua zile nyimbo za zamani wanaimba wanasema mwanaume ameumbwa mateso. Ujue ni mateso mzee, ndo maisha ndio kama hivi sasa.
Mimi bwana, barua nimeipokea na sitachelewa kuwapa majibu yenu.
Sawa, lakini hapo kuna jambo kidogo la kusisitiza, kwa sababu muoaji anachotaka hili jambo liende kwa haraka sana, na ikiwezekana hata wiki ijayo sisi tuje kuoa.
Wiki ijayo yajayo kwenye tamthilia ya Timbwili.
Kama ambavyo wewe unakataa wanaokutaka, na mimi ndio hivyo hivyo nakukataa, kwa sababu sina hisia na wewe hata kidogo.
Tangu umenioa mpaka sasa hivi baba yangu hajawahi kula hata senti yangu.
Yeye anavyodai baba yako kwamba amehakikisha mpango kazi wake unakuwa sawa na ili jambo litenda vizuri kabisa, hamna kinachoharibika.
Nyeti ya kwanza ushanipa, asante. Haya, nipe nyeti ya pili sasa.
Ha? Hivi ndio vyakula vya kuleta ukweni eh?
Usoma umegoma, una mimba, sema utafanyaje? Na kaka akijua takuchinja, sasa itakuwaje? Mikopo mtaani, ndoa mashakani, biashara mili yenu, vituko maskani, usaliti silani, asara nyumbani kwenu. Timbwili timbwili leo, ili timbwili jama, timbwili timbwili leo, ona timbwili mama, timbwili timbwili leo, kuna visa na vituko sana, timbwili timbwili leo, muombe Mungu salama, timbwili timbwili leo, ili timbwili jama, timbwili timbwili leo, ona timbwili mama, timbwili timbwili leo, kuna visa na vituko sana, timbwili timbwili leo, muombe Mungu salama. Shinikizo la wazazi, umeolewa tena, wakati wewe upo kwenye ndoa, chanzo cha machozi.